Safi kabisa, natumai kwamba mtazamaji wangu weekend yako inaendelea kwa njia iliyo shwari kabisa. Hapa nimeweza kujiweka tayari, nimeweza kuketi ili niweze kukupakulia yale ambayo yameweza kujiri, kile ambacho naenda kukufahamisha hata wewe utaweza kushangaa. William Samoei Ruto, rais wa taifa la Kenya, mwenye huwa ana hakta haraka, haraka sana katika mataifa ambayo unakuta kwamba wanataka kuweza kupindua serikalini ama serikali ambayo iko mamlakani. Sijui mahala ambapo atakuja kuficha kichwa, sijui mahala ambapo atakuja kuweka sikio na macho asije akayaona yale ambayo yameweza kutokea. Nadhani kwamba wiki iliyopita William Samoei Ruto aliweza kutia wino na taifa la USA ili kuweza kuwatuma maafisa wa polisi 1,000 kutoka nchini Kenya kuelekea Haiti. Haiti mahala ambapo anatuma wanajeshi, wananchi, yani maafisa wa polisi, wachana na wanajeshi, mdomo umeweza kuteleza kidogo. Mahala ambapo anatuma maafisa wa polisi wameweza kuandamana wakiwa wanamwambia kwamba shame on you, unanielewa? Wanamwambia kwamba shame on you, hatutaki maafisa wako wa polisi. Je, ni kwa sababu gani? Hilo ndilo nataka niweze kukufahamisha. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, like video, alafu tafadhali uweze kuisambaza kanda hii iweze kufikia watu wengi waweze kujua kile ambacho kimeweza kujiri mahala ambapo William Samoei Ruto anataka kusacrifice watoto wa watu kuelekea huko. Niko na kanda ambayo nataka niweze kukuchezea uweze kusikiliza jinsi ambavyo taswira inavyoendelea upande wa Haiti. Hiyo tu ni hiyo ni kaka clip, hatujui ni nini ambacho kinaendelea kila siku. Anyway, shame on you. Haitians living abroad tell President William Samoei Ruto on Kenya-led peace mission. Yaani wanamwambia kwamba haibu kwako, haibu kwako, unataka kutuletea maafisa wa polisi wakuje kutuliza joto katika taifa letu. Haibu kwako kwa sababu umeweza kuacha kushughulika na masuala ya amani katika taifa lako, unataka kuja kushughulika katika taifa letu. Haibu kwako kipindi ambapo unatetea serikali ambayo imeweza kukataliwa na wananchi wa Haiti, unataka iweze kusalia mamlakani. Sikiliza, Haitians living abroad have taken to the streets to protest the Kenya government's decision to send Kenyan police officers to help quell the runaway gang violence ravaging the streets of the Caribbean nation. Unasikia sasa, sio yale magenge ambayo wanaenda kupigana nayo, hapana, ni wananchi wanaandamana, na hivyo hatujajua ni kipi ambacho magenge haya yameweza kuandaa, mtazamaji wangu, kuelekea kwa watoto wetu wa Kenya, maafisa wa polisi ambao William Samoei Ruto na US wanataka kusacrifice. Wananchi wameweza kuandamana wakiwa wanakataa kabisa mchakato wa William Samoei Ruto pamoja na US kuweza kutuma maafisa wa polisi kule ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatuliza joto na kuweza kuleta amani. Unanielewa? On Monday, the United Nations Security Council passed a resolution authorizing a multinational security mission led not by UN peacekeepers but by Kenyan National Peace Police Service to tackle gang-related violence in Haiti capital Port-au-Prince. Unasikia mtazamaji wangu, sio UN imeweza kuwatuma. UN wameweza kujitenga licha kwamba waliweza kupiga kura. Unajua, acha nikwambie mtazamaji wangu, kipindi ambapo wanajeshi wanatumwa na UN, unakuta kwamba UN ndio inagharamia kila kitu, lakini unasikia UN imeweza kujitenga licha kwamba waliweza kupigiwa kura ama Kenya iliweza kupigiwa kura na mataifa 12, yaani 13 waweze kutuma maafisa wa polisi wao kule. UN wameweza kusema kwamba wao hawaendi kusimamia shughuli hii, inaenda kusimamiwa na Kenya. Unanielewa? President William Samoei Ruto's decision to send Kenyan officers off to the embattled country has however not been warmly received by large section of stakeholders, with many calling to the move it will advised and akin to send Kenyan officers to their death camps. Unasikia? Watu wengi wameweza kumkataza William Samoei Ruto, bwana, wacha kutuma hawa watoto wa watu waende kufariki kule. Hii ni kama kuchochea moto, mtazamaji wangu, kwenye petroli. Unataka watoto wa watu waende kufariki. Sikiliza. Now Haitians have also joined in the condemnation of the President William Samoei Ruto's move, hitting the street, calling out the president by name and chanting anti-Kenya slogans.
Just imagine wameweza kuingia kwa street, mitaa, wanaandamana wakiwa sasa wanaita jina la William Samoei Ruto, William Ruto, shame on you, William Samoei Ruto, shame on you, Kenya, shame on you. While it has not been established exactly where the protest gathered at, the video seen by Citizen TV Digital and shared by Twitter user show a handful of protesters chanting William Samoei Ruto, US puppet, Kenya, shame on you. Sikiliza hiyo kanda alafu uweze kuniambia. Unajua msije mkasema kwamba ni maneno yangu nakula.
US puppet. Kenya, shame on you. William Ruto, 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 US puppet.
Sasa William Arap Ruto kipindi ambapo anasikiliza hili, huwa ni nini ambacho kinakuja katika akili yake? Si ni kuletea taifa la Kenya aibu? Sasa hivi hata mataifa mengine yamekwisha jua kwamba Kenya imeweza kukataliwa upande wa Haiti. Kumbuka kwamba Russia pamoja na India, I think yeah, India waliweza kukataa kupigia kura Kenya kuchukua maafisa wao wa polisi upande wa Haiti. So mataifa mengine 13 katika muungano wa UN waliweza kupiga kura, lakini Russia pamoja na India wakaweza kukataa, wakasema kwamba hapana, hatutaki wananchi waende kuuawa. And furthermore, serikali ambayo wanaenda kutetea ni serikali ambayo inapaswa kuweza kupinduliwa kutoka mamlakani. Nasikia while carrying placards and waving Haiti flags, the protesters can be seen gathered around the street while repeating the same chant. One of the placards read Haiti gangs armed by the US, while another read US out of Haiti. Unasikia? Kwa sababu US ndio inakuwa inanyoshewa kidole cha lawama kwa sababu walikwisha support William Samoei Ruto na shilingi bilioni 14.8 ili aweze kuwatuma wanajeshi wa maafisa wa polisi kule. Mtaniwia radhi kwa sababu nasikia ninatamka tamka wanajeshi kwa sababu nimezoea kwamba katika mishoni kama hizi unakuta kwamba wanajeshi ndio wanatumwa, sio maafisa wa polisi wenye hawajui chochote. Sijui William Samoei Ruto anajihisi kivipi? Kipindi cha juzi hapa hivi tuliweza kuona maandamano nchini Kenya, alikuwa anasema eti kwamba wacha kuniletea aibu katika mataifa ya kigeni. Sasa hivi atasema nini kipindi ambapo taifa mahala ambapo anataka kutuma maafisa wa polisi wanaandamana wakimwambia Ruto shame on you? Atasema nini? Ama ataanza kusema kwamba hii video imeweza kuundwa hapa nchini Kenya? Atasema hivyo mtazamaji wangu. Another placard also bears the image of the current Haitian Prime Minister Ariel Henry, written as Ariel Henry US appointed puppet. Unasikia mpaka hata mabango ambao walikuwa wamenyoosha juu walikuwa wanasema kwamba rais ambaye yuko upande wa Haiti wanasema eti kwamba aliweza kuchaguliwa na US aweze kuwaongoza. Kwa hivyo wanataka aweze kuondolewa. According to experts, most Haitians outside the elite and the political class do not consider Ariel the legitimate leader, but the United Nations and the international community, including the United States, recognizes him, prompting yet another concern about his intervention. Umeweza kusikia mtazamaji wangu, UN pamoja na mataifa mengine kama United States of America pamoja na Kenya wana recognize huyu prime minister wa taifa hilo la Haiti ambaye magenge yameweza kukataa, rais ambaye wananchi wa taifa hilo wameweza kukataa wakisema kwamba aweze kuondolewa mamlakani. On Friday, the Vice Chair of the Senate National Security, Defense and Foreign Relations Committee, Senator Karen Nyamu, said that Kenyans' willingness to take charge of the mission will firstly demonstrate to the world that Nairobi is a dependable ally. Karen Nyamu, huyu bibi ya Samidoh, senator, sijui anafikiriaje. Anasema kwamba hatua ya serikali yake William Samoei Ruto, serikali ambayo iliweza kumnominate kama senator katika Senate ya Kenya, Eti kwamba hatua ile ya serikali ya Kenya kuweza kutuma wanajeshi upande, yani maafisa wa polisi upande wa Haiti, eti ni hatua nzuri. Sasa hivi karibuni baada ya maafisa wa polisi kuweza kuleta amani kule, nchi ya Kenya pamoja na Nairobi, mji wa Nairobi utaweza kujulikana nchi za nje kwamba taifa la Kenya ni taifa ambalo linaweza likajitegemea. Anafikiriaje? Anafikiriaje? Okay, basi kama bwana yake ataenda, kwa sababu unajua Samidoh ni afisa wa polisi, kama bwana yake ataenda sawa, hatujakataa. Kama bwana yake ataenda ni sawa, lakini watoto wa watu kwenda kuuawa kule, andekumbuka kwamba mtazamaji wangu, hawa watu ambao wanaenda kupigwa ama magenge ambayo yanaenda kusambaratishwa na maafisa wa polisi wa Kenya ni magenge ambayo yameweza kuwaua marais wanne kutoka mamlakani. Do you think it is very easy kuondoa rais ambaye yuko mamlakani? Mtazamaji wangu, eti sasa umeweza kumuua, umeweza kumuondoa mamlakani. Do you think is an easy work? Rais ambaye unakuta kwamba ameweza kuchungwa na maafisa wa polisi zaidi ya 40, wale ambao wako well trained. Just imagine, na sio rais mmoja, marais wanne wameweza kuuawa. Alafu nataka usubject watoto wa watu waende kuuawa. Just imagine. Ha? Just imagine. Haiti yenyewe wameweza kukataa. Kotu imeweza kukataza William Samoei Ruto kwamba bana, just consider, wachana na huu mchakato wa kuweza kutuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti, wacha Haiti yenyewe iweze kufanya nini, iweze kujitegemea. Sio eti kwamba Haiti haijawahi pewa usaidizi wa maafisa wa polisi, wanajeshi. France imewahi tuma wanajeshi wake kule wakashindwa. US yenyewe imeituma wanajeshi wake wale Air Force wakashindwa. Russia sijui kama imeituma, lakini mataifa ambayo najua ni France pamoja na USA wameituma, lakini wakashindwa. Maafisa wa polisi wa Kenya wanajua nini? Maafisa wa polisi wanajua nini? Just imagine, yani wananchi wa huko wameweza kuandamana hivyo wakiwa wanaimba kwamba Ruto shame on you, Kenya shame on you, US puppet. Sasa na magenge yenyewe wanapanga nini? Magenge wanapanga nini? Yale magenge ambayo sasa maafisa wa polisi wanaenda kupigana nayo wanapanga nini? Kipindi ambapo umeweza kuona wananchi wanaandamana. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Unaona ni kana kwamba William Samoei Ruto anataka kuuza ama anataka kusacrifice nyoyo za hawa watoto wa watu kuelekea Haiti. Haiti yenyewe ambayo imeweza kukataa, wataki intervention ya Kenya. Badala mtazamaji wangu waweze kutumia maafisa wa polisi waweze kuleta amani kama vile Bondo, waweze kuleta amani kama vile northern part of Kenya. It's very shameful kuweza kuona president anatuma maafisa wa polisi kuelekea taifa lingine kipindi hapa nchini tuko na utovu wa usalama, tuko na ukosefu wa usalama. Wazo lako ni lipi? Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.